Mchekeshaji Jolmaster amefunguka masuala mbalimbali ambayo pengine yalikuwa yakiendelea behind the camera na mbele pia ya kamera, baada ya kukutana na vitu ambavyo haviridhishi kati yake pamoja na mchekeshaji mwenzie aitwaye Dullvani. So amezungumza masuala hayo, chanzo cha ugomvi wake yeye pamoja na Dullvani. Tumsikilize.
Kilichosababisha labda ugomvi, kwa sababu nakumbuka last time tulishawaita hapa wote kwa pamoja, mkaja hapa, wengine wakataka kufanya interview, wengine wakazungumzia kimya, lakini issue yenu imeonekana kuwa ni endelevu, na nimeona hata last time Dullvani amefanya interview, anasema, "Oh, mimi siwezi nikatembelea gari kama Crown na nini," kwa sababu labda wewe sasa hivi unamiliki Crown na vitu kama hivyo, na vitu vingine vingi vimekuwa vinaongeleka. Kwa hiyo kumekuwa kuna hayo mashindano sana kwenye mitandao ya kijamii. Issue yenu exactly ni nini kwa mtu mwingine ambaye hajui? Labda ni kitu gani ambacho mnagombania, au mlishawahi kuna namna moja, kuna sehemu mliingiliana labda ikaleta hii kitu ambayo inaendelea sasa hivi? Kwa sababu mimi nakumbuka ilikuwa ni issue ya nyinyi sijui kuigiza kama umevaa kikike na nini, lakini naona sasa imekuwa too personal sasa hivi.
Mimi kiukweli sijawahi kujuaga kwa nini yule jamaa anafanyaga mambo yale, umeona, yani kunisema vibaya na vitu kama hivyo, kwa sababu mimi nachokiamini kwenye kazi yangu, umeona.
No, eh?
Kwa hiyo hayo mambo mengine ya ugomvi ugomvi, mimi siamini kabisa kwenye mambo ya ugomvi wa kugombana na watu, na ndio maana mimi ukiangalia ndio mchekeshaji ambaye napatana na watu wengi sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe ninashangaaga kwa nini ananijibu hivyo. So na mimi unyonge sometime, unajua ukileta unyonge na kwa kama ha huyu vipi? Kwa na mimi saa sio kinyonge kiasi hicho. So na mimi sometime najibu. Lakini sasa inafika mahali kama hivyo anaongea si ndio nini, si unajua zile sio vizuri, kwa sababu sisi vijana ambao tunapambana tunatafuta, inabidi tupongezane, tutiane moyo, kwa sababu mimi napokuwa na wewe umekuwa na sanaa inazidi kukua na kuonyesha kama comedy inakuwa na inaingiza kipato pia.
Sio kutembelea Crown sijui nini.
Sasa unapomdiscourage mwenzako kwamba hii kidogo alichonacho cha kijinga, mimi sioni kama ni kitu kizuri, lakini mimi namheshimu, naheshimu anachokifanya, ni mchekeshaji mwenzangu na nampongeza kwa vyote anayofanya.
Mshawahi kutana kwenye event moja hapo au mshawahi kutana kwa bahati mbaya?
Tumekutana, tunakutana.
Wakikutana wanafikiana.
Mkikutana inakuwaje?
Ya, kiukweli binafsi mimi zamani ilikuwa gani tukikutana tunasalimiana, lakini sasa imefika sasa yani kwamba kiukweli yani mimi nina muda mrefu sijasalimiana naye.
Na yeye akikuona sehemu akusalimii, mnavimbiana.
Hatusalimiana. Mimi sivimbiani na mtu.
Wana keep distance.
Lakini sasa yani sioni sababu ya kuzungumza na mtu ambaye hataki kuzungumza na mimi.
Kwa hiyo imefika.
Ah, kumbuka ashakujaga hadi kwenye show unajua za Cheza tu, alafu akichekesha uwaga ya Dullvani acheki.
Yes.
Kwa ni kwamba unadhani ni kutafuta kiki au ni kutafuta attention au ni kitu gani?
Maana kuna muda anasemaga hakujui. Huyo nani?
Asa, mimi naamini sio kila mtu atanijua. Na ndio maana kila siku nafanya. Mimi sitaki kutrend, mimi nataka kukua. Na ndio maana Jolmaster wa mwaka jana, Jolmaster huyu, Jolmaster atakaye kuja, unaona ni vitu viwili tofauti.
For sure. Kabisa.
Kwa hiyo Dullvani anataka kutrendi.
Kabisa.
Sasa sijui.
Kwa hapa nazungumzia watu wawili, mtu anataka kutrendi.
Yeye ana trend. Mimi nasema watu wawili tofauti. Kuna mtu ambaye anataka kutrend na mtu ambaye anataka kukua. Mimi sitaki kutrend.
Ngoja.
Kwani hamwezi kuyamaliza ni haya na maisha yakaendelea?
Kwa mfano hapa tukampigia tu hapa tukasema bwana nyinyi mshakuwa watu wazima.
Mimi kwa nini?
Eh, beef la miaka 6 sasa hivi ya nini sasa?
Malizeni hili swala ndio. Dullvani si huyo hapa bwana. Yaani kuna shida ni nini yani?
Au ni technique za kibiashara?
Ndio maana ikabidi niulize kwamba pengine labda kuna namna labda mlishawahi kuingiliana sehemu labda ikafika that point, kwa sababu sasa hivi inavyoonekana imekuwa too personal, kitu ambacho hata mashabiki pia wanaanza kuona like.
Mimi sina upersonal. Mimi sina upersonal. Mimi ni mtu ambaye nafanya kazi yangu. Yes, na ndio maana unaona kila siku nafanya vitu vya tofauti.
Okay.
Kwa sababu maybe simsemi kwa ubaya, lakini kitu ambacho kinakufanya mchekeshaji au msanii yoyote uboe au uchoshe ni kufanya kitu kile kile miaka yote.
Okay.
Umeshanielewa? Kwa mimi naona hakuna haja ya yeye kufanya kitu kile kile miaka yote, kwa sababu watu wanachoka pia. So mimi binafsi tofauti yangu, mimi nafanya vitu vingi. Mimi naigiza, ushaona, nafanya stand up comedy kama hivi na show yangu Mlimani City, ushansoma. Yaani na vitu vingi vya kufanya tofauti na makelele makelele ya mitandaoni, kwa sababu comedian hatujatengeneza kwa ajili ya dramas na comedy, tumetengeneza kwa ajili ya haya mambo tuachie wasanii wa muziki, ila sisi comedian tujitofautishe kwa kazi.
Okay.